Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu au mwana wa Mungu ambaye unanifuatilia. Karibu tena katika siku ya pili ya maombi maalum ya maombi haya yanafanyika kila mwezi, yanakuwa ni maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Mathias Majivu, lakini pia napenda kutambua uwepo wa huduma ya baba yangu Watchman na Apostle Francis Goel. Hivyo nipende kukaribisha tena katika siku ya pili ya maombi au ya mfululizo wa maombi ya mwezi Novemba. Leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi Novemba, tunayo maombi tena kwa ajili ya kuyapeleka mbele za Mungu naye akapate kutusikia. Na kama nilivyokuwa nimesema hapo jana ya kwamba neno la unabii ambalo Bwana alikuwa ametupa kwa mwezi huu wa 11 ni uwe hai tena. Mungu anakusudia kutufanya tuwe hai. Hilo ndilo lengo la Mungu ama shauku ya Mungu kuhakikisha ya kwamba ndani ya mwezi huu wa 11 unakuwa hai. Kwa hiyo leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa neema tukiendelea na maombi yetu. Kwa hiyo nikualike na nikutake uwe na utayari na kuambatana pamoja na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo wakati tunapokwenda kujiandaa na maombi haya, basi nitakupa neno, nitakwenda kusoma neno la Mungu kidogo na kukupa mafundisho ya msingi ambayo yatatuelekeza ni nini ambacho leo tunakwenda kumwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo tutakwenda kusoma kitabu kile cha Yeremia, Yeremia 37 mstari wa 7 mpaka wa 10. Yeremia 37 mstari wa 7 mpaka 10. Biblia inasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, mtamwambia hivi mfalme wa Yuda aliyewatuma kwangu kuniuliza, angalieni, jeshi la Farao ambalo limekuja kuwasaidia litarudi Misri, nchi yao wenyewe. Na Wakaldayo watakuja tena na kupigana na mji huu, nao watautwaa na kuuteketeza. Bwana asema hivi, msijidanganye mkisema bila shaka Wakaldayo watatuacha na kwenda zao, maana hawatawaacha. Maana mngelipiga jeshi lote la Wakaldayo wanaopigana nanyi, wakabaki kati yao watu waliojeruhiwa tu. Hata hivyo wangeondoka kila mtu katika hema yake na kuuteketeza mji huu Yerusalemu atiwa mji huu Yeremia atiwa gerezani. Hata I mean yes, tulikuwa tunataka kusoma mpaka mstari huu wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Mungu katika kupitia andiko hili anakusudia kutufanya sisi tuelewe kwamba maisha ya Mkristo yoyote yamejaa vita, lakini yamejaa baraka. Unaweza ukasema mimi ni muombaji mzuri, mimi ni mhubiri mzuri, mimi ni mfungaji mzuri, lakini hiyo haitoshi kukufanya wewe kuwa salama katika maisha yako ya kiroho. Unaweza ukawa mhubiri, lakini kuna mahali unateseka, kuna mahali umekufa, kwa sababu unajua wewe uhusiano wako na Mungu ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema maisha yetu yamejaa vita lakini yamejaa baraka? Hakuna Mkristo au hakuna Ukristo ambao unapita kirahisi. Ni lazima uulipie gharama. Mkristo yoyote, yani hauwezi kusema kwamba nimekamilika kuwa Mkristo kwa sababu unaitwa jina linalofanania na Wakristo au unaenda kanisani. Haitoshi, ni lazima Ukristo ulipie gharama. Hata Kristo mwenyewe alilipia gharama, alikufa mauti, alijitoa sadaka ili sisi tulio wake tupate kukombolewa. Kwa hiyo hata kama Yesu aliweza kulipa gharama, kwa hiyo hata wewe Mkristo wa kawaida maisha yako lazima yalipie gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini nimeanza kwa kusema hivi? Nasema hivi kwa sababu Mungu anaposema kwamba uwe hai tena, Kusudi lake ni kumtaka Mkristo ambaye anakuwa yuko macho, Mkristo ambaye hafi, hayuko legelege, anaelewa kila kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye hai anaelewa ratiba, anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini kama hujui kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, uwe na hakika ya kwamba wewe ni mfu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili usiwe mfu, lazima ulipe gharama. Jana tuliona tukasema kwamba Mungu huwa anaona au anasikia hali ambazo tuko nazo, lakini ili Mungu aweze kukusaidia inakubidi ulipe gharama. Ulipe gharama kwa kujitoa, kwa kupambana. Lazima uwe na kitu kinachoitwa fighting spirit, hii ambayo itakusaidia wewe kuwa hai, kudumu katika uhai, kwa sababu hatuwezi tukawa tunaomba tukawa tuna neno hili la msingi ambalo Bwana ametupa kwamba tuwe hai, ukawa hai katika mwezi Novemba peke yake. Hilo silo kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kukutaka uwe hai katika siku zote, maisha yako yote uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Kristo mwenyewe yuko hai siku zote, hata sisi tunapaswa kuwa hai kiroho siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazungumza tena kama nilivyosema jana kwamba uzima ni kwa ajili ya mwili, ila uhai ni kwa ajili ya roho. Kwa hiyo ninapozungumzia kwa habari za uhai, ninazungumza kwa habari ya roho ya mtu, ninazungumza kwa habari ya nafsi ya mtu aliyeko mahali hapa anayenifuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni nini? Kwa nini Mungu anasema uwe hai? Ni kukutaka wewe uweze kutambua kwamba unapaswa kuwa mtu wa namna gani, usimame katika engo gani. Kwa sababu moja kati ya maombi ambayo leo tutakwenda kuyaomba ni kuharibu kila hila ya mauti iliyopangwa kwenye maisha yako. Kuna watu wanaishi lakini hawajui kama adui amepanga hila ya kuwaua, kuua huduma zao, kuua. Mtu ana huduma nzuri, ni mwinjilisti, mtu ni mwombaji, mtu ni mhubiri, lakini adui anatengeneza njia ya kuua. Yamkini kuna wengine tayari wameshakufa kwa sababu wamefanya uovu au wamefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo ni mhubiri, lakini wewe unatazama pornography, unafanya masturbation. Ndiyo ni mhubiri, lakini unapita na wadada kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, ni kweli watu wanajua wewe ni mhubiri, lakini jicho la Mungu halikuoni kama ni mhubiri. Jicho la Mungu halikuoni kama ni mtumishi. Kwenye maisha ya watu unawaigizia, unaigiza utakatifu, lakini Mungu akikutazama anakuona kabisa wewe ni mtu ambaye hufai, umekwisha kufa toka zamani, umeoza. Lakini Bwana anakusudi kukubadilisha ndani ya mwezi wa 11, anataka urudi kwenye uhai wako. Umeshuka katika viwango vyako vya huduma kwa sababu kuna eneo umekufa, kuna eneo haliko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikukumbushe katika kitabu kile cha Yohana 10:10, Biblia inasema mwivi haji bali aibe, kuchinja na kuharibu. Hey, shetani anapokuja kwenye maisha ya Mkristo anakuwa na lengo la kushinda. Usifikiri shetani anapokuja kwenye maisha yako anakuja tu ili akuchokoze alafu akuache. No, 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 no. Shetani anapokuja kwenye maisha yako ana lengo la kukushinda, na atakapokuwa amehakikisha kwamba amekushinda, hapo ndipo utakapokuwa umeanza kupoteza tumaini ama direction yako ama uhusiano wako wewe na Mungu. Kwa hiyo unaona Biblia inasema kwamba mwivi haji ili aibe, kuchinja. Kuchinja hapa ni kutoa uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani naye ana lengo la kutoa uhai ya huduma yako. Inawezekana huduma yako imeanza kupata uhai. Shetani anatengeneza mbinu, shetani anatengeneza hila ya kuua huduma yako. Shetani anatengeneza hila ya kuua biashara yako. Shetani anatengeneza hila ya kuua ndoa yako. Na sababu kubwa ambayo shetani anawawini Wakristo wengi katika kuhakikisha kwamba anapeleka hali ya kifo kwenye maisha au kwenye vitu ambavyo wanavimiliki ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Vitu kwenye maisha yako vinakufa kwa sababu hujamchagua Mungu kuwa msimamizi wa hivyo vitu. Bwana asifiwe. Ni kweli una huduma, lakini hujamsimamisha Mungu akawa yeye ndiyo director, yeye akawa ndiyo kiongozi wa kila kitu ambacho unakifanya. Ndiyo maana unaona biashara yako inakwenda, kuna wakati kama inakufa, na kuna baadhi ya watu wameanza kukutabiria wakasema, hii biashara sidhani kama utatoboa. Hii biashara sidhani kama utafanikiwa. Wengine wameanza kukutabiria, sidhani kama utajifungua salama. Rabastavia makara. Wanakutabiria vifo katika vitu ambavyo unavifanya. Kumbe kwa sababu gani watu wanakutabiria vifo? Wanapata nguvu ya kutabiri vile vitu, au adui analeta hizo hila katika maisha yako kwa sababu hukumruhusu Mungu awe namba moja katika kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ni wewe mwenyewe haujaamua kulinda ile baraka yako. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, kitu chochote kinachopatikana kwa maombi huwa kinalindwa kwa maombi. Kitu chochote kinachopatikana kwa mkono wa Mungu huwa kinalindwa na mkono wa Mungu. Marabastabia makazia. Vitu vingi vinakufa kwenye maisha yetu kwa sababu tunavitafuta kwa mkono wa Mungu, alafu tunavilinda kwa mikono yetu. Hey, harakaribostavia manda. Vitu vingi vinaharibika kwa sababu wakati mwingine hatuvitafuti kwa njia za kimungu. Unaanza biashara, unasema natamani kuwa tajiri, unaanza kupita katika njia zisizofaa. Unasema natamani mimi ni mtumishi, nina wito, lakini unapita katika njia zisizofaa kwa sababu hakuna mkono wa Mungu katika kile ambacho unakikusudia. Ndiyo maana vitu vyako vinakufa. Mare kazatamai. Unapata ujauzito kila mara unatoka. Unapata ujauzito. Nilisikia story ya mama mmoja juzi wakati nilipokuwa nimekwenda hospitali kutembelea ndugu yangu. Nikasikia watu wanasema kwamba huyu mama kila anajifungua salama, lakini kila inapofika mwaka wa 4 wa yule mtoto au yule mtoto wake akifikisha miaka 4, yule mtoto anakufa. Ameshapoteza zaidi ya watoto wawili. Kila mwaka anapoteza. Mareka za tarabakovia. Bwana hakukuleta ili uzae vitu vilivyokufa. Bwana amekuleta ili uzae vitu vinavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akiwa pamoja nawe, Mungu akiweka mkono wake katika vile ulivyokuwa navyo, akiweka mkono katika vile unavyovimiliki, akiweka mkono katika vile unavyovifanya, hakuna hata kimoja kitakachokufa. Si kwa habari ya elimu, si kwa habari ya kazi, si kwa habari ya biashara, si kwa habari ya ndoa, si kwa habari ya uchumba, hakuna kitakachokufa. Kuna watu wanalia machozi. Yuko mtu mmoja ambaye hata rafiki zake na ndugu zake walishamtabiria kwa habari ya uchumba wake kwamba nyinyi tunaona kwamba mtaoana, lakini ghafla uchumba ule unakufa. Ni kwa nini? Kwa sababu haukumshirikisha Mungu, haukumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kile ambacho unakifanya au kile ambacho unakimiliki. Uwe na hakika ndoa yako ilindwe na Mungu, uchumba wako ulindwe na Mungu, masomo yako yalindwe na Mungu. Unaenda chuoni vizuri lakini haumalizi. Kwa nini? Bwana hana kusudi uishie katikati. Kusudi la Mungu ni kukuhakikisha wewe unakuwa unapata baraka. Maana Biblia inasema ya kwamba tumtafute Mungu, maana hapo ndio utapata amani na mema yatatujilia. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ninakuwazia mawazo yaliyo mema na wala si mabaya. Kao kusudi la Mungu ni kukuhakikisha wewe unafanikiwa katika yale unayoyafanya, lakini hautafanikiwa ukiwa nje ya kusudi la Mungu. Hautafanikiwa kama utakuwa umekufa. Ni lazima urudi kuwa hai tena. Ni lazima ubadilishe mwenendo wako. Ni lazima ukubali kubadilisha matendo yako. Kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu hadhihakiwi. Usije ukafanya vitu ukafikiri Mungu anaviruhusu tu.
Unaona vinatendeka, ukaona kama Mungu anakuachia. Hapana, ni bora leo kaamua kugeuka, kwa sababu zizo siku zinazokuja zitakuwa ni siku ambazo utalia na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na hakika hiyo biashara unayofanya ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Leo uko hai kwa sababu ya huruma ya Mungu. Leo unaongea kwa sababu ya huruma ya Mungu. Leo unapata nafasi ya kutembea, unapata nafasi ya kufanya biashara, unapata nafasi ya unapata baraka na neema ya fedha, ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Nataka nikwambie ndugu yangu, huruma ya Mungu isipokuwepo kwenye maisha yako, hakuna kitu kinachoweza kuwa hai. Biashara yako haiwezi kuwa hai, huwezi kuona faida, wateja lazima watakukimbia. Kwa hiyo ili mambo yako yaende sawa, hakikisha na wewe uko sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unakuwa vizuri na Mungu, kwa sababu shetani naye anakutazama, ana lengo la kuua vile ambavyo unavimiliki, ana lengo la kuua vile ambavyo unavifanya. Hupaswi kukubali, hupaswi kumpa nafasi shetani awe rafiki yako. Shetani akiwa rafiki wa maisha yako, atakufanya vile anavyotaka yeye akufanye. Lakini Mungu akiwa rafiki yako, utakuwa na amani tele, utakuwa na tumaini tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji ambaye unanifuatilia, neno la Mungu ambalo amenipa kwa ajili ya kukuletea la kwamba uwe hai tena, ni Mungu anataka uwe na maisha yenye mwendelezo wa kumtafuta na kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hafurahii kuona watu wakifanya ibada za maigizo au unamtafuta kwa muda mchache, unamtafuta kwa mwezi Novemba, alafu ikifika tu katikati ya mwezi au baada ya mwisho wa maombi haya unaacha kila kitu, unakuwa mtu wa tofauti, unarudisha urafiki wako na shetani. Mungu hapendi hicho. Biblia inasema Bwana hapendi mtu yoyote apotee, bali apokee rehema au apokee toba. Kwa hiyo vitu vingi kwenye maisha yetu vinakufa kwa sababu tunampa urahisi shetani aviue. Wewe umeshajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema just listen. Mungu anasema hatukosi kuzijua fikra zake. Nani? Shetani. Kwa hiyo ina maana kuna vitu vikitokea, dalili za vitu kufa zikianza kuonekana, tunajua. Kama uko na Mungu utajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hauko na Mungu utaona tu kila kina vitu ghafla tu vitu vimekufa, ghafla tu vitu vimepotea, ghafla tu hasara, umepata hasara kwenye biashara yako, ghafla tu umefukuzwa kazini, ghafla umekosa kibali kwa watu, ghafla tu umekosa kibali kwa familia. Ni kwa nini? Kwa sababu hauna uhusiano mzuri na Mungu. Katika kumtafuta Mungu hakuhitaji kubipu, unahitaji ujitoe. Na ukijitoa kweli kweli kumtafuta Mungu katika roho na kweli, huo ndio uhai. Kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Kwa unapojitahidi kujitoa maisha yako katika roho na kweli, hapo ndipo unaishi maisha ya uhai. Huo ndio uhai. Unapokuwa unafanya ibada, huo ndio uhai. Unapokuwa unaomba, huo ndio uhai. Uhai wetu wa ndani unachochewa na vitu, unachochewa na mafundisho, unachochewa na neno la Mungu. Lina tabia ya kuchochea uhai ndani. Bwana asifiwe. Uhai wa ndani unachochewa kwa maombi. Ukiwa mtu ambaye hufanyi maombi, unakufa. Na uwe na hakika kwamba mtu yoyote ambaye hafanyi maombi, mtu yoyote ambaye hafanyi maombi anampa kibali shetani cha kuwa rafiki yake. Sikiliza, mtu pekee ambaye alilala usingizi na alipoamka akakutana na baraka yake ni Adamu. Lakini mimi na wewe leo tukisema tuamue kulala, Hauwezi kuiona baraka yako, huwezi kuyaona matunda ya baraka yako kwa kulala. Ni lazima uombe. Ndio maana Biblia inakwambia, Yesu anatuambia ombeni bila kukoma. Anaelewa kwamba kuna siri katika kuomba. Unapoomba unavishinda vita vya rohoni, unamshinda shetani. Unapoomba unazivuta baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ikiwa ni siku ya pili, ninataka tuende tukaharibu kila hila za mauti ambazo shetani amezikusudia kwenye mambo yako au kwenye maisha yako. Shetani amekusudia biashara yako ife. Shetani amekusudia watoto wako afe. Amekusudia mume wako afe, mke wako afe, mchumba wako afe, elimu yako ife, kila kitu unachofanya kife. Oh, ramastabia. Inawezekana pia kuna watu wako mahali wameenda kwa mganga au ni wachawi, wanatamka kila kitu unachofanya kife. Lakini leo Bwana anatuambia rama sakarabaseta, tunakwenda kuharibu kila hila ya mauti ambayo imenenwa juu yako. Waliokuambia kwamba hautarudi, hautatoka hapo hospitali, au hata ukitoka utakuwa wewe ni marehemu. Nataka nikwambie leo tunabadilisha hiyo hatima. Leo tunabadilisha hiyo hatima. Badala ya kuwa maiti utakuwa mtu hai. Waliokutabiria kwamba hiyo biashara yako itakufa, hiyo ndoa yako itakufa, huo uchumba wako utakufa, leo tunaharibu hizo hila. Mastavia makari ya basata. Kila mauti ambayo imenenewa juu yako kwa hila za kishetani, kwa hila za kipepo, kwa hila za majini, au kwa njia ya wachawi, au kwa njia ya waganga, leo tunakwenda kusambaratisha katika jina la Yesu. Na tutakwenda kutabiri uhai wa vitu vyetu ambavyo tunavimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana huelewi. Inawezekana huelewi kwa nini hivi vitu vinatokea. Kwa nini kila mwaka vifo vinatokea? Kwa nini kila mwaka nikijaribu kufanya hiki hakifanikiwi, nikijaribu kufanya hiki hakifanikiwi, biashara zinakufa? Oh, ramastavia makarabaseke. Kumbe kuna hila ya mauti ambayo inakufuatilia. Dada yangu, mama yangu, kila unapopata ujauzito unatoka rika zata Maria. Kumbe kuna hila ya mauti inakufuatilia. Na mimi leo niko hapa kukwambia uhai mpya unaingia ndani mwako. Roho ya Mungu itaingia ndani mwako kupitia haya maombi ya siku hii ya leo. Mizarakarabazavia retorobo sandarabakari ya maseke rita mazabakuri mosaka. Tutwende mbele za Mungu saa hii. Ungana na mimi katika maombi haya kwa ajili ya kuharibu kila hila na ya mauti iliyonenewa au iliyopangwa au iliyokusudiwa katika maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu mtakatifu uwezaye kufanya mambo makubwa. Asante kwa ajili ya siku hii ya pili. Asante kwa ajili ya wajoli wako wanaotufuatilia. Mungu mtakatifu, neno lako ulilotupa ya kwamba tuwe hai tena, nasi Bwana tumelisikia, tumelipokea ndani ya mioyo yetu, nasi tunakuja siku ya leo Bwana. Lengo na kusudi ya siku ya pili leo Bwana ni kuharibu kila hila ya mauti iliyonenewa katika maisha yetu. Maana neno lako linasema hata kabla hatujaomba Bwana ulijua, hata tukinena unasikia. God, we are here. We are here for praying. Maze kerebostavia rama mama makori ya masaka. Tunaharibu kila mauti iliyopangwa kwenye maisha yetu. Tunaharibu kila mauti iliyopangwa katika biashara. Tunaharibu kila mauti iliyopangwa kwa habari ya afya katika jina la Yesu Kristo. Kila mauti iliyonenewa kwenye maisha yetu tunaiharibu katika jina la Yesu. Tunaiharibu katika jina la Yesu. Maneno yao yaliyotunenea kwa habari ya mauti mwezi wa 11 ya kwamba Tufe, ya kwamba biashara ife, ya kwamba ndoa ife, ya kwamba uchumba ufe, katika jina la Yesu tunafuta maneno yao kwa damu ya Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Maana Bwana umesema kwa kupigwa kwako sisi tumepata kupona. Rina rabasaya bakoria, hakuna mauti juu yetu, maana tumepona kwa sababu Bwana ulikubali kulipa gharama, ulitoa sadaka remostavia manira robokoria masika, ulikufa msalabani kwa ajili yetu. E Bwana, e Mungu mtakatifu, tunaachilia rinarabasaka kila kitu kwenye maisha yetu ambacho kimenenewa mauti, yamkini ni biashara retabako vya masata rindorobosinarabakaria rekorimoshatia mandorobosika, kila vita inayoinuliwa, vita ya kuua hatima zetu manerebosaka, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo, tunaziangamiza katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu falme zote za giza zinazopambana na hatima zetu, zinazopambana na afya zetu, zinazopambana na biashara zetu, zinazopambana rendo sikarabakori na ndoa zetu, zinazopambana na watoto wetu, zinazopambana na elimu zetu, katika jina la Yesu. Rikobayanderebosa manderebokoria masaka ramakarimoseke rindarabakaria masaka, tunafuta roho za mashtaka, tunafuta roho za mauti, mashtaka za mauti katika maisha yetu tunazifuta kwa damu ya Yesu, in the mighty name of Jesus. Tunafuta kwa damu ya Yesu rindarabasaka mashtaka mauti kwa habari ya mama yule, kwa habari ya dada yule, kwa habari ya kijana yule, kwa habari ya baba yule, kwa habari ya mtoto yule, katika jina la Yesu. Mashtaka za mauti tunazifuta katika jina la Yesu. Ninafuta mashtaka za mauti kwenye ukoo wangu, ninafuta mashtaka za mauti kwenye familia yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninafuta hayo mashtaka, ninafuta hayo mashtaka kwa jina la Yesu Kristo. Mikorabasata manderebosaka, kila mashtaka ya mauti iliyonenewa kwenye maisha yangu, yamkini kwa kujua ama kwa kutokujua, Bwana ninafuta hayo mashtaka katika jina la Yesu Kristo. Rama mama mama rekoribosaka rama mama mama renderebosika, na kila kitu kwenye maisha yangu ambacho kilikuwa kimeanza kufa, rama mama mama, ambacho kilikuwa kimeanza kupokea mauti, rikorabasaka, yamkini ni biashara, yamkini ni nafasi kazini, yamkini ni nafasi ofisini, rima mama kozi rakarabakora manerebosita makorinashata renerebosaka robo shataya makaria manerebosika, mashtaka ya mauti kwa wagonjwa ninayafuta katika jina la Yesu. Rama mama kozia manerebosaka ramakoria masaka, mashtaka ya mauti za biashara ninazifuta kwa damu ya Yesu. Rindakarabasani rikorabashaka, mashtaka ya mauti ya uzao rabasavia ninafuta kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Father, I pray to you manerebosaka, ninavunja nira za adui katika jina la Yesu, ninavunja hila zake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zikaanze kumwachilia dada huyu hizo hila za mauti rabakovya masata zilizofunga tumbo lake, ninazivunja kwa damu ya Yesu, ninazivunja kwa jina la Yesu, ninazivunja kwa jina la Yesu, ninazivunja kwa jina la Yesu. Wewe dada ambaye unapitia hali ya kupoteza watoto kila wakati wa kujifungua au mimba zinaharibika, kamata tumbo lako saa hii, randekeribosaka manerebosaka, ninavunja hizo nira za mauti rekoribosaya makanta manerebosika kwa moto wa Roho Mtakatifu katika hilo tumbo rekarabashande rindorobosaka rabakaria katika jina la Yesu rindokoribosaka ramamamama rekoribosaka, kila roho ya mauti inayokufuatilia, roho ambayo inakusudia kuua uhai wako, kuua kila kitu ambacho unakifanya katika jina la Yesu. Rimokozi ya makata mane sakaye makoria mandorobosika rabandi rakayanderebo rikashana rabakoria masaka ramamamamama orakazeterebosika ramakorimusaka remo rimo rimo rimo.
Na kwa wewe ndugu yangu ambaye unafanya biashara, rinda sakarabakoria redorobosika remokoriboshanda, unaanza kuona uelewi, biashara haiji, wateja wanakukimbia, rikarabasandarabakoria masata kora mama mama, kumbe kuna roho ya mauti inayofukuza wateja makarendezama rendoroboshata. Hiyo roho ya mauti inawekwa kwenye malango yako ya biashara, ya kwamba kila unachoingiza kisifanikiwe, kisipate wateja, kikuingizie hasara. Leo ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho ya mauti iliyosimama kwenye malango yako katika jina la Yesu, rimasaka remokoria masata, ivunjike kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwenye malango yako ya biashara, rinda karabasaka menderebosaya makova yandekezi makara mandorobosika. Ninaachilia moto kwenye malango yako ya huduma. Ora makari ya masaka, umekuwa ni mtumishi wa Mungu lakini umekuwa ukirudi nyuma. Rama mama mama, shetani amekuwa akikuini, amekuwa akikuua. Rama mama mama, kwa sana amekuwa akitumia wadada kukua, amekuwa akitumia wakaka kukua. Rena rabasaka, ninaachilia moto kwenye malango yako ya huduma katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto kwenye malango ya familia ramakovi ya masata. Wewe mama ambaye unalia kwa habari ya mume wako, rindarabashata, ninaachilia moto kwenye malango ya ndoa oraka ya basata, hiyo ndoa haitakufa katika jina la Yesu. Ninaachilia moto kwenye malango ya uchumba, huo uchumba hautakufa. Na dada yangu nikwambie, utaolewa, na kaka yangu nikwambie, utaoa katika jina la Yesu Kristo. Malango yako rindarabashata yanatakaswa kwa damu ya Yesu, yanatakaswa kwa damu ya Yesu, yanatakaswa kwa damu ya Yesu. Uko mtembeo wa kimungu ambao utapita ndani yako. Randekiribosaya mandorobosaya makanda rederebosakaraba rinarabakoria masaka rinarabakoria mashata. Iko nguvu ya Mungu inatembea rama mama kwenye malango yako rinarabakoria ma redoroboshandarabakoria rekesakaraba rindorobosandarabakoria manderibosikarabaka rama mama orakashata rendo ribosika. Omba sasa, ombea malango yako, ombea malango yako, mauti isiingie tena. Ombea malango yako ya roho, mauti isiingie tena. Ombea malango yako ya biashara, mauti isiingie tena. Ombea malango yako rinda rabasaka ya elimu, ya elimu, malango ya elimu ramakovi ya masata rendira makari ya masea rando bakai randeseke ribosika manda rabakoria. Waliopanga elimu yako ishie form 4 makopai randesaka rabakoria, waliopanga elimu yako ishie darasa la saba ramakoria, waliopanga usifike chuo kikuu, leo ninasambaratisha mila zao, ninasambaratisha maneno yao katika jina la Yesu. Malango yako ya elimu yakafunguke, yakafunguke. Malango ya mtoto wako, malango ya binti yako, malango ya kijana wako yakafunguke, malango ya elimu yakafunguke, malango ya kazi yakafunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo roho zilizosimama kwenye malango ya maisha yako zikafunguke. Rama mama mama korabasabiamanda rekarabasuki rama mama mama rokarabashata manerebusika mandarabakoria rorabababa rama mama mama. Roho za mauti zilizokamata afya yako mindo rabashata rekarabakoriama randarabasandaribokoria retapayama rendo sikaraba, katika jina la Yesu ninatamka majira haya ukawe hai tena, ninatamka majira haya ukawe hai tena. Wewe ulio maututi, ulioko na ndugu yako ambaye yuko maututi, yuko hospitalini, natamka na neno hili ukatembee nalo, ukaenda kumwambia mtumishi wako rama mama, ukamwambie ndugu yako umekuwa hai, Bwana amekufanya kuwa hai, maana Mungu anakusudia uwe hai tena, uwe hai tena. Taarifa za madaktari ni taarifa tofauti na taarifa ya mbinguni. Rinda rabasaka, madaktari wanaweza kukwambia hatuoni ugonjwa, lakini Bwana
Anaona huo ugonjwa na yuko tayari kuutibia. Ramastavia manda. Madaktari wanaweza kukwambia hautapona au hatuna dawa, lakini yupo Yesu. Rama karibo rama sheria mazeva koriaba rendurukosia makata rama korimusaka renderibusaka rabakaria. Ni hiyo kansa rama koria masata, ni hiyo presha rama koria, ni hiyo ugonjwa wa ini, o sijui figo kukosa kufanya kazi rama koria ma randa kariaba, ni ugonjwa wa moyo rinda sakaraba renderibusika, unasumbuliwa na uvimbe rama mama mama rekarabasaka, unasumbuliwa na utasa rekaramakoria. Leo ninayo habari njema ya kukwambia ya kwamba Bwana anakufanya kuwa hai, na ukifanyika kuwa hai kuna vitu vinazaliwa, kuna vitu vitatokea. Arabashatia, ndani ya mwezi wa 11 kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako. Ramakovya masata rendo korie masaka, ninayaombea malango yako katika jina la Yesu. Hakuna mauti itakayopita, hakuna mauti itakayopita kwenye maisha yako. Rika rabasata rendo ribosaka, hautalia tena machozi, hautateseka tena ramakovya masata, maana Yesu anaingia kwenye malango yako. Hiyo mauti inatoka na Yesu anaingia, hiyo mauti inatoka na Yesu anaingia katika jina la Yesu. Rika mandiribosa makobi ratopai rando kozi ya makata rande keribosaka rama mama mama rekarabasaka reneribosika. Tazama, Biblia inasema tazama niko mlangoni nabisha hodi. Yesu anasema ninabisha hodi. O ramasaka rabakoria, atakayefungua nitaingia kwake. Hivyo fungua malango yako ya rohoni, Kristo aingie na mauti itoke. Rika maya basata o rakazeta. Leo Novemba 2 Yesu anabisha hodi ndani ya maisha yako. Rinda karabashia mandorobosika rakarabakari renderibosaka, ninafungua malango yako katika jina la Yesu. Kila unachofanya kinakuwa na mlango wa kupitia. Baraka zako zina mlango wa kupitia. Baraka zilikuwa haziingii kwa sababu ndani yake kuna roho nyingine ya mauti, roho inayoua kila baraka. Nami natamka hiyo roho iliyokuwa inaua, inayofuatilia maisha yako ing'oke kwa jina la Yesu, itoke kwa jina la Yesu. Ninaiangamiza tangu saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haitafanya kazi tena, haitafanya kazi tena. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto katika jina la Yesu. Rimokovia manderebosaka rikopaza yanderebosa kando rikazatarabakaria mazo vyakari randorobosika katika jina la Yesu. Rikamanderebosaka, ninakutabiria, ninakutamkia malango yako yakatakaswe kwa damu ya Yesu. Malango yako yakatakaswe kwa damu ya Yesu. Malango yaletayo yapitishayo kibali cha kazi yakatakaswe kwa damu ya Yesu. Malango yaletayo uzao yakatakaswe kwa damu ya Yesu. Malango ya biashara yakatakaswe kwa damu ya Yesu. Malango ya ndoa yakatakaswe kwa jina la Yesu. Malango ya familia yakatakaswe kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ninaomba meza hii rikazanda na bakoria, maana Bwana anasema hata kabla tujaomba yeye analijua, na hata tukiomba tukinena yeye anasikia. Hata saa hii Bwana anakusikia hicho ambacho unakiomba. Nyanyua kinywa chako, endelea kuomba, mwambie Bwana, ninafuta kila hatia, kila mauti ambayo iliwekwa ndani yangu. Ilamkini ulitamkiwa mauti kwa sababu haukuwa mwenye haki mbele za Mungu, lakini kwa sababu leo Bwana amekufanya kuwa mwenye haki, uwe na hakika ya kwamba Bwana anakwenda kufuta hizo mauti na anaenda kurejesha uzima, anakwenda kurejesha uzima, anakwenda kurejesha uhai, anakwenda kurejesha uhai katika jina la Yesu. Kila unachofanya kitaanza kupata uhai, kila unachofanya kitakwenda kupata uhai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana Bwana atakwenda kukiachilia pumzi, atakwenda kuachilia pumzi ya uhai katika biashara yako, atakwenda kuachilia pumzi ya uhai kwenye mifugo yako rika mama mama, atakwenda kuachilia pumzi ya uhai kwenye biashara, atakwenda kuachilia pumzi ya uhai kwenye ndoa, kwenye familia na kila eneo. Yesu leo anaachilia pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. So now tunakwenda katika ombi la pili. Ombi la pili, rakeza vakaria masata.
Nataka nikwambie hakuna mauti, hakuna mauti. Haijalishi umekaa katika hiyo mauti kwa muda gani. Haijalishi umekaa katika mauti kwa muda gani. Haijalishi. Lazaro alikaa kaburini siku 4. Hata Yesu wakati anakwenda kumfufua, dada zake wakamwambia, amekaa kaburini yapata siku 4, amekwisha anza kunuka. Lakini Yesu hakuangalia siku. Yesu hakuangalia kunuka. Yesu aliangalia kumfufua Lazaro. Kwa hiyo hata hivi leo Yesu anaangalia kukufufua wewe. Haijalishi umekaa muda gani, mimi sijui na Yesu ndiye anayejua. Lakini ninachotaka kukwambia leo, Yesu amefuta mauti ndani ya maisha yako. Amefuta hatia, amefuta mashtaka ya mauti ndani ya maisha yako. Wengine mlikuwa mnatembea katika mauti kwa sababu shetani alikuwa anapata nafasi. Hamkuwa mkiishi maisha ya haki. Kwa shetani anapata nafasi ya kuona kwamba haupaswi kuishi maisha kama ya mwenye haki. Lakini kwa sababu umedhamiria kubadilika na kuishi maisha ya haki, basi huwe na hakika ya kwamba hatia ya mauti kwenye maisha yako imefutika. Kwa hiyo sasa hivi tutakwenda kujitabiria. Unakwenda kujitabiria au kuvika uhai kila jambo katika maisha yako. Kila jambo katika maisha yako. Kwa muda huu mchache tutakwenda kujitabiria kila jambo katika maisha yetu. Tazama Ezekieli, Mungu alimwambia Ezekieli, unaweza kuitabiria hii mifupa ikawa hai tena. Oh Jesus. Haijalishi hiyo biashara yako imekuwa mfupa wa namna gani, ndoa imekuwa mfupa wa namna gani, uzazi umekuwa mfupa wa namna gani, lakini leo nataka uitabirie kila jambo ambalo limekuwa limekufa mpaka likawa limeoza, limebaki mfupa. Leo nataka ulitabirie liwe hai tena. Twende mbele za Mungu kulitabiria kila jambo kwenye maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hii. Bwana, ninakuja mbele zako nikiomba kutabiria kila jambo kwenye maisha yangu ambalo limekufa likaoza na kubaki mifupa. Ni wewe Mungu ulisema na Ezekiel kwamba je, anaweza kuitabiria ile mifupa ikawa hai tena? Lakini Mungu mtakatifu, wewe ndio unatuwezesha, wewe ndio unatutia nguvu. Tunaomba Bwana utupe neema hiyo, utupe kinywa hicho ambacho tutatamka kila jambo ambalo tutalitamka kwenye maisha yetu likaanze kupata uhai tena, likaanze kuwa hai tena. Kila jambo ambalo limekufa likaanze kuwa hai tena. Biashara iliyokufa ikawe hai tena, watoto waliokufa wakawe hai tena, rika za tamaniribusaka, kizazi kilichokufa kikawe hai tena, ugonjwa huu unaotutesa ukaondoke na tukawe hai tena, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunajitabiria. Bwana, najitabiria kwa habari ya masomo, era kazeta manda, natabiria kwa habari ya biashara, natabiria kwa habari ya ndoa, natabiria kwa habari ya uchumba. Kila jambo kwenye maisha yangu Bwana ninalitabiria likawe hai, likawe hai, likawe hai, likawe hai, kama ulivyosema katika Ezekieli ile 16 ya kwamba ulipopita karibu na mimi ukaniona nikigaagaa katika damu, lakini ukasema uwe hai. Bwana na mtakatifu, tabiria, pita kwenye biashara yangu, pita kwenye elimu yangu, pita kwenye uchumba, pita kwenye ndoa, pita katika kila eneo, ulitabirie liwe hai, liwe hai, liwe hai. Haijalishi limebaki kuwa mifupa, Bwana analitabiria leo, Bwana analibadilisha leo, likawe hai, likawe hai. Tabiria watoto wako, tabiria elimu yako, sema nitafika mpaka chuo kikuu, sema nitasoma hata mpaka nitakwenda nje ya nchi, sema tabiria ka ofisi yako ya kwamba nitapandishwa cheo, ya kwamba nitapata kibali kwa bosi wangu, nitapata kibali kwa wateja, nitapata kibali kila eneo, nitapata kibali kwa mchumba, nitapata kibali kwa mume, nitapata kibali kwa mke. Tabiria maisha yako, tabiria maisha yako. Unayo neema hiyo, unayo neema hiyo. Bwana amekupa neema. Tabiria maisha yako, maana wewe umeshafanyika kuwa ni mwenye haki, wewe umeshafanyika kuwa ni mtu mkubwa. Unapojitabiria na kuna jambo linakwenda kutendeka kwenye maisha yako. Rima zavakeria masata, Bwana akakusaidie kila jambo unalolitamka ndani ya mwezi huu wa 11 likaishi, likazae, likaongezeke, likadumu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu akubariki sana ndugu mfuatiliaji wa maombi yetu maalum ya siku 3 ya kufunga na kuomba kwa habari ya kuvikwa au kupewa uhai mpya au kuwa hai tena. Mungu analo kusudi la kurejesha kila ambacho kimekufa kwenye maisha yako kikawa hai. Endelea kujitabiria maisha yako, endelea kutabiria hatima yako, maana wewe tena hauhesabiki kuwa mwenye hatia mbele za Mungu, unahesabika kuwa ni mwenye haki. Anza kutabiria. Ezekieli alitabiria ile mifupa ikaanza kujikusanya, na wewe anza kujitabiria. Tabiria hilo duka, tabiria hiyo biashara, tabiria hiyo kazi, tabiria hiyo familia, navyo vitu vitaanza kujikusanya. Kama ni wateja wataanza kurudi, kama ni watoto waliasi na kuondoka wataanza kurejea nyumbani. Wewe mama ambaye unalia kwa habari ya vijana wako ama binti yako ameondoka nyumbani, huna mawasiliano naye, Bwana ataanza kumrejesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikubariki na nitafunga kwa maombi pia. Bwana Yesu akubariki na kukulinda, hatua zako zikabarikiwe, malango yako yasipitishe tena hatia za mauti, bali zikampitishe Kristo ambaye ana uwezo wa kukuhurumia na kukusaidia, ana uwezo wa kukushika na kukuinua. Neema ya Kristo isikupungukie. Bwana akabariki malango ya nyumba yako, malango ya biashara yako, malango ya ndoa yako, malango ya elimu yako, katika kila eneo ukabarikiwe. Ukabarikiwe uingiapo, ukabarikiwe utokapo. Neema ya Kristo ikufunike, ukabarikiwe kutoka mbinguni, ukabarikiwe kutoka kwenye madhabahu zake. Bwana asikuache, bali akakupiganie na akakutetea. Mungu akubariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, maana umekuwa na nafasi nzuri ya kutufuatilia katika maombi haya. Na leo ikiwa ni siku ya pili, ninayo shauku ya kuendelea kukukaribisha tena katika siku ya tatu ya maombi yetu au ya mfululizo wa maombi yetu ya kufunga na kuomba ya kila mwanzo wa mwezi, na neno la unabii ambalo ametupa Bwana ni uwe hai tena. Kama unatamani kuwa hai tena katika kila eneo, basi hakikisha unafuatilia haya maombi na unaambatana na sisi katika kuomba pamoja. Lakini pia kama utakuwa unahitaji msaada wa maombi ama ushauri kwa namna yoyote, jinsi ya kusimama ili uweze kuimarika, kubaki katika uhai wa Kristo, basi unaweza kupiga simu ama kutuma ujumbe katika namba za simu zinazopita hapo chini. Lakini pia kama utakuwa unatamani kusapoti huduma hii kwa sadaka yako nzuri, basi pia utaweza kutumia namba ambayo iko hapo chini. Utatuma sadaka yako na Mungu atakubariki sana. Zaidi ya yote, nipende kukaribisha tena kesho katika maombi ya siku ya tatu, na naamini utabarikiwa mpaka maombi yatakapoisha. Ushuhuda mkubwa utakuwa ndani yako. Mungu akubariki sana.